Guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni karibu. Tafadhali subscribe, comment, like, share and turn on the notification bell. So guys, hii ni ya Team Jadid. In case umeingia Saudi juzi ama you are planning kukuja Saudi, maybe uko training but still uko Kenya, ukipata mafunzo kiasi kiasi ama kungoja process yako ikamilike ndo uweze kukuja Saudi. So guys, I know siku hizi sijui mnaenda training for one month, sijui ni one month ama ni wiki ngapi. Yes, I know mnaenda training, but ukifika kwa nyumba ya Mwarabu haujui anything. Ukifika kwa nyumba ya mwajiri wako haujui anything completely. Usiwahi onyesha Mwarabu unajua ya kitu. Kama ni kuwakisha gas haujui. Kitu ya kwanza, hawa watu wanajuanga vitu zingine Kenya hatuna. These people wanajuanga that vitu zingine tunazioneanga huku. Washing machine, ukimuuliza gas hatakwambia Kenya hakuna. Ukimuuliza washing machine atakwambia Kenya hatunanga. Ukimuuliza jug ya kuboil maji, Mwarabu atakwambia Wakenya hawananga hizo vitu. Ukimuuliza hata ile toaster ya kutengeneza toast atakwambia Kenya hakuna. So ukifika huku haujui anything. Whether ulienda training, ulifunzwa vitu hizo zote haujui. Training walikufunza kutumia machine, manual, sijui manual na automatic. Walikufunza kutumia pasi, walikufunza kutumia. Ukifika huku my dear, jifanye hujui anything. Wacha uoneshwe upya. Hawa watu wanajuanga hizi vitu wanatumia huku, wanajionanga special, wanadhani that Kenya hatujafikia hii life yao, hatuna hizi vitu wanatumianga huku, lakini hawajui Kenya ziko mingi sana na ni bei rahisi rahisi. So ukifika huku jifanye hujui anything. Kama ni machine ya kufua nguo, haujui kuwakisha, wacha akuoneshe. Kale kama somo kenye umesoma training, katumie kushika vitu haraka haraka ukionyeshwa. Usikuwe slow learner ukionyeshwa kitu, shika haraka haraka cause already ulikuwa unajua ni vile unajifanya. Sababu ya niseme hivi ni vitu za huku somehow, yes, ni tofauti na za Kenya, ni tofauti kiasi. And unaweza kuja huku kwa hii nyumba upate kitu imekaa miaka 10 kwa hii nyumba. Unaweza hata pata pasi imeishi kwa hii nyumba miaka nyingi, and the moment umeitumia wiki mbili tatu ama mwezi moja miezi 2, ile pasi inaacha kufanya kazi na yule mtu hakukuonyesha vile unafaa kutumia. The moment ile pasi imeharibika, yule mtu hatataka kujua eti ulikuwa umesoma training vile inafaa kutumika ama ulikuwa unajua vile inafaa kutumika. Kwa akili yake atajiambia umeharibu juu uko na kibelembele ya kutumia vitu bila kuuliza vile zinafaa kutumika. Yeah. Uende uharibu kitu ingine kama jagi ya kuchemsha maji, na si wewe umeharibu, actually itaharibika cause maybe imezeeka. Atajiambia uko na umeharibu juu ya kibelembele, haukumuuliza vile inafaa kutumiwa. Kwa akili yake atajiambia since huyu mjinga hajawahi ona hii kitu, ameniharibia vitu zangu juu hakuniuliza vile zinafaa kutumika. So before unguze kitu yoyote yenye unajua na yenye hujui, zote uliza zinatumika aje. Ulizanga uonyeshwe, hata kama ni kikombe. Unaona hizo vyombo, ulizanga vile zingine zinaoshwa. Yeah. Uliza vile zinaoshwa. Mimi as for me, huyu wangu anapenda thermos, naosha alafu natoa kale kablanda kana kwa kakifuniko hapa juu na soak kwanza na kaosha. Kama thermos nimeosha usiku, ako kablanda ka hapa kwa kifuniko natoa, nakatoa, naeka hapo kwa ndani ya sabuni na kaosha asubuhi yake. So before ufanye vitu zingine, huku kuna kuanga na thermos tatu tofauti, ziko mingi kwa nyumba but kuna zile zimewekwa separate. Kuna ya gawa, kuna ya chai, strong tea yao, na kuna ingine wanachemshanga zile madawa zao wanaeka. I don't know kama kwenu kuna hizo kwenye mko huku already, but ukikuja huku kwa nyumba yenye unaenda utapata mathermos tatu. Ziko mingi but kuna zile zimegawa, hizi ni za hii kitu, hii ni za hii kitu. Gawa, strong tea na hizo dawa wanakunywanga za kuchemsha hivi wanakunywa, na haufai kuzichanganya guys. Kuna wenye watakangi hizo thermos zioshwe pamoja. So before ufanye kila kitu kwa nyumba ya Mwarabu, wewe ni mgeni, uliza hii nitafanya aje? Kama ni vyombo, kama ni hizo mathermos zao, muulize hii inaweza osha pamoja na hii. Kama ni kuosha vyombo, sabuni, kuna wenye wanaekanga sabuni mara mbili ya kuosha glass, even mimi naekanga hivyo, ya kuosha glass na ya kuosha sahani. Uliza kwanza. Kama umepata soap dish moja hapo, uliza kama hii sabuni ndo wanaoshea vyombo zote. Of course unajua tu vile kuko, lakini jifanye mjinga, ulizie everything. Ndo ile siku kitu itaharibika, Hiyo kitu hautalipishwa. Hautalipishwa. Ile siku kitu itaenda, unasikia watu wakisema, "Oh, nililipishwa vyombo, sijui nililipishwa nini, nililipishwa nikalipishwa." Kitu ya kwanza alikuwa na machungu juu ulitumia kaa hujamuuliza vile zinafaa kutumika. So ukifika huku, my dear sister, haujui anything. Haujui anything, haujui hata kuosha choo. Ngoja akuoneshe masabuni za kuosha choo. Unajua tu vizuri hii ni Harpic. Hii ni Harpic ya blue. Hii ya blue ni ya kuosha choo, but ukifika huku haujui. In fact hata hiyo Harpic ukitaka oshea vyombo, muonyeshe kabisa haujui anything. Muulize ya kuosha choo ni gani, hakuonyeshe ndio hii Harpic. Wengine ni wajinga, wanazibuy na hata wajui zinatumika wapi. Akikwambia ambia chukua, jifanye unasoma soma. Unajua, but jifanye unasoma soma akiwa hapo. Uone. Hii ingine Fairy ya yellow ni ya sahani. Hii ingine sijui Dettol whatever ni ya kuosha floor. Jifanye kuulizia vitu zenye haujui. Kuna pasi mbili, huku kuna kuanga na pasi mbili. Kuna nyumba ziko na pasi tatu, but wengi wako na pasi mbili. Kuna pasi ya kawaida, hii ya chini ya manguo. Kuna hii ingine steam ya high, ya ambaya. Kuna ile ingine kubwa ya kufunika hivi ya shidasha, hizi manguo za wanaume za white refu. So before uende kupiga pasi, uliza. Jifunze kuuliza kila kitu. Jifunze kama umepewa nguo ya mtoto upige pasi, muulize nitatumia pasi, nitapiga pasi wapi, nitatumia pasi gani. Atakuja akuonyeshe na akuelezee vile zinatumika. Usikuje ukaweka pasi ya wenyewe moto ama ukasahau kuweka maji juu hizi pasi nazo usipoweka maji kanaharibika. Ukijaribu kupasa bila maji kanachoma nguo, nguo unalipishwa, kanaharibika. Akuonyeshe vile unafaa kutumia kuavoid visirani nyingi nyingi, guys. Jifanye mjinga vile wanatakanga tukue wajinga. These people they know sisi ni wajinga sana, wajinga. So jifanye mjinga hivyo, si ndio? Ndo uishi vizuri. Na ukifanya hivyo mtakuwa salama sana. Juu anaona wewe ni mjinga vile alikuwa anatarajia. Ukijifanya mwerevu, kamshahara kako katakuwa kanaenda kwa madeni. Umeharibu hii, umeharibu hii, umeharibu hii, kamshahara kako katakuwa kanaisha kukatakatwa kila kitu. But ukijifanya mjinga, wanajuanga sisi ni wajinga. So utacheza Kikenya, cheza rada yao. Anakuona mjinga, basi jifanya mjinga, muelewane, si ndio? Thank you so much for watching. Tafadhali subscribe. Bye.